Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Gidion Online TV. Ni matumaini yangu u mzima wa afya na unaendelea na majukumu yako kama kawaida. Kwa upande wangu, mimi ni mzima wa afya, ninamshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kuwepo katika chaneli hii ya Gidion Online TV siku ya leo iliyoko chini ya mpako mafuta wa Mungu mtumishi Gideon wakishirikiana na mke wake. Kwa kweli Mungu awabariki sana, maana wao ndo wafadhili wa sisi kuwepo katika chaneli hii. Pasipo wao sisi hatuwezi kusimama katika chaneli hii katika kupeleka ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya online. Tunamshukuru Mungu sana kwa hilo. Ulinzi wa damu ya Yesu uwe juu yao na Mungu awalinde. Vile vile kwa niaba mpako mafuta wa Mungu mtumishi Gideon anapenda sana kuwashukuru sana wale wote ambao wanashirikiana au tunashirikiana katika chaneli hii katika kupeleka ujumbe au kutazama au kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu katika chaneli ya Gidion Online TV. Mungu awabariki sana. Pia nipende kuwakumbusha tu pale pindi umalizapo kutazama, usisahau kusubscribe, kulike, kushare, comment. Kwa pamoja tuijenge familia moja ya Gidion Online TV. Vile vile kwa wale wageni wa channel ya Gidion Online TV, nipende tu kuwakaribisha katika huduma ya maombi na maombezi Mlima Moria Ministry iliyopo mkoa wa Kilimanjaro maili 6 Msasani. Kwa wale wanaotokea barabara ya Arusha Moshi mjini, tushuka kituo kimoja cha mashine tu, utaona bango kubwa lililoandikwa Mlima Moria Ministry na siku za huduma. Moja kwa moja litakutupeleka mahali huduma ilipo, sio mbali sana na barabarani. Pasipo kusahau huduma ya maombi na maombezi Mlima Moria Ministry ina siku za ibada katikati ya wiki ambao ni Jumatano na Ijumaa, ambazo zinaanza kuanzia saa 8 kamili mpaka saa 11 kamili, zikiambatana na ibada za Morning Glory kuanzia saa 12:30 mpaka saa 1:30 Jumatatu mpaka Jumapili, bila kusahau ibada ya Jumapili ambayo inaanza kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 10:30. Tunawakaribisha nyote tuje tuone jinsi gani Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo anavyotenda kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Basi mtu wa Mungu, nipende kukujuza tu kwamba Jumapili ya tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2025 mpaka mafuta wa Mungu mtumishi Gideon anawakaribisha sana sana kwenye mafunuo ya neno la Mungu ambayo ni mazuri, yanahusu ukombozi wa nafsi. Moja kwa moja tunaenda katika kile kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 2 mstari wa 7. Unasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Biblia inatufundisha moja kwa moja kwamba sisi asili yetu, miili yetu ni asili ya udongo na mavumbi. Mungu alivyotuumba alitupulizia pumzi, vile vile akaika nafsi hai ndani yetu. Ile nafsi leo hii inatakiwa imtukuze Mungu, imuhimidi Mungu, imshangilie Mungu. Tukienda moja kwa moja kwenye kile kitabu cha Zaburi ile ya 103 ule mstari wa kwanza, Daudi anasema kwamba e nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu, wala usizisahau fadhili zake zote. Kwamba kumbe nafsi hai Mungu aliyotuwekea ni kwa ajili ya kumtukuza, ni kwa ajili ya kumuinua, ni kwa ajili ya kumsifu. Lakini leo hii wako watu ambao wanatumia nafsi hii kinyume na mapenzi ya Mungu. Yamkini wewe mtu wa Mungu unalala usiku, unaota uko kijijini unalima, unaota unafanya biashara, unaota unafanya vitu ambavyo kinyume na mapenzi ya Mungu, kinyume na mapenzi ya Mungu. Unaamka asubuhi umechoka sana, umechoka sana hata huwezi kufanya kazi. Kumbe nini? Wako watu ambao walitumia nafsi yako usiku kwa ajili ya kuifanya kazi yao. Wako watu waliotumia nafsi yao kwa ajili ya kujifaidisha katika biashara zao. Wako watu waliotumia nafsi yao katika kuyamkini ni mwanafunzi unasoma darasani upo, lakini mwili upo darasani, lakini nafsi yako tayari ipo inafanyishwa kazi. Lakini tukirudi kwa Daudi, anasema nafsi hii inatakiwa imtukuze Mungu, nafsi hii inatakiwa imuinue Mungu. Inakuwaje leo nafsi yako inatumika kinyume na mapenzi ya Mungu? Basi kuanzia leo, mtu wa Mungu, tubadilike. Tukiwa tunalala usiku, tujaribu kuomba ulinzi wa damu ya Yesu utufunike, tulale. Hata wanapokuja wachawi, waganga, mizimu kuja kuchukua nafsi yetu kwa ajili ya kujifaidisha wao, watakuta ulinzi wa damu ya Yesu uko ndani yetu na hataweza kufanya chochote. Yamkini ni mojawapo ambao unateseka na magonjwa, umaskini, taabu. Wewe ukilala tu usiku ni unaota unaumwa, ukiamka asubuhi ni kweli unaumwa. Ukilala usiku unaota unalima mashambani, ukiamka asubuhi kweli umechoka. Nafsi yako imetekwa, inahitaji ukombozi wa damu ya Yesu ili uweze kuwa sawa. Hivyo basi, yupo mtu Mungu aliyempaka mafuta, yupo mtu Mungu aliyemuinua. Kwa akili zetu za kibinadamu tungesema labda hata sisi wote tumechaguliwa, tunaweza tukafanya vitu ambavyo watumishi wa Mungu ambao Mungu ampaka mafuta wanaweza kuvifanya, lakini hapana. Yuko mtu wa Mungu amemchagua katika mkoa wa Kilimanjaro ambaye ni mtumishi Gideon atakayetuongoza kwenye maombi ya siku ya Jumapili. Yamkini una changamoto yoyote inayokusumbua kupitia nafsi yako, una sita, nafsi ina sita, kila unachotaka kukifanya unataka nafsi ina sita, unataka kwenda kwenye biashara, nafsi ina sita, unataka kuanzisha biashara hii, nafsi ina sita, unataka kufanya chochote, nafsi ina sita. Ni nini? Iko roho tayari imeshateka nafsi yako ya wewe kutokufanikiwa. Basi nikaribishe siku ya Jumapili tumuone Mungu isivyo kawaida. Usipange kukosa, maana itakuwa ni ukombozi mzuri sana. Labda nikupe tu kaushuhuda kafupi. Hata mimi nilipofika kwenye madhabahu ya Mlima Moria, nilikuwa nikilala sana usiku, nilikuwa naota niko katika shule niliyokuwa nasoma kijijini. Ninaota kila siku natembea naenda shule, naota kila siku nafagia, naota nafanya vitu ambavyo sivyo. Lakini siku moja mtumishi wa Mungu aliniita akanambia, ita nafsi yako iliyotekwa, iliyoko kijijini. Wewe uko mjini lakini nafsi iko kijijini. Toka siku zile kwa kweli mpaka leo mimi ni mzima. Nikilala tu najifunza kwamba nikilala najifunika kwa damu ya Yesu, sioti tena zile ndoto, kwa sababu ni ulinzi wa damu ya Yesu umetamalaki juu yangu. Basi wewe mtu wa Mungu, na wewe vile vile yamkini una changamoto kama hiyo, Mungu atakupigania kupitia madhabahu hii. Mungu atakukomboa, Mungu atakuinua na utakuwa kama mimi. Hutoota tena ndoto kama hizo, hutoota tena nafsi yako inateswa. Nafsi yako itaenda kumtukuza Bwana, nafsi yako itamuhimidi Bwana, nafsi yako itamshangilia Mungu kama Daudi anavyosema kupitia Zaburi ile ya 103 na katika kitabu kile cha Mwanzo. Mungu alituumba sisi ili tumtukuze, ili tumuinue. Sio kwamba miili hii ni hekalu la Mungu takatifu. Tusiruhusu wachawi waganga waje watutawale, hapana. Tunawakaribisha siku ya Jumapili tumuone Mungu isivyo kawaida. Usipange kukosa, maana ukikosa utakuwa umekosa vitu vingi sana. Madhabahu hii ina ukombozi. Madhabahu hii inatenda mambo makuu sana. Hata tukirejea katika shuhuda zetu tunamuona jinsi gani Mungu anavyotenda kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Tunaona wagonjwa wanapona, tunaona vifungo vinafunguliwa, tunaona watu waliokuwa wakiteseka na magonjwa ambayo yalikuwa hayajulikani, lakini kupitia madhabahu hii kwa kweli Mungu ameonekana, Mungu ameonekana na Mungu ametenda zaidi na zaidi. Pia mpenzi mtazamaji wa Gidion Online TV, pia tupende kukushukuru kwa sababu kupitia mafunuo haya tunaona ni jinsi gani mnavyotutia moyo, mnavyotushirikiana na sisi, mnavyobarikiwa kupitia mafunuo haya, na sio mafunuo haya tu, hata kupitia vipindi vya mahubiri ya neno la Mungu katikati, siku ya Jumatano, siku ya Ijumaa, siku ya Jumapili, tunaona jinsi gani mnaonyesha ushirikiano, mna comments, mnabarikiwa watu, tunapata shuhuda mbalimbali. Mungu awabariki sana na moyo huo huo kwa zaidi tuweze kusonga mbele, tumuone Mungu isivyo kawaida.
Asanteni sana. Mimi si mwingine ni Magdalena Evans Mamkwe ambaye ninayekuletea mafunuo neno la Mungu kila siku ya Alhamisi. Ninawapenda sana. Bye bye na karibuni.